Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi nasta'inu ala umuri ad-dini wad-dunya, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, naona tumekwisha stafidi mambo mengi kutoka kwa mashehe mbalimbali waliokuja hapa. Mimi sana hali yangu itakuwa ni ya kufunga kikao, lakini wanachuoni wa mustalah kuna kitu kule mwisho wanasema, baada ya mazungumzo mengi, kuna kitu amesema at-tardu sa'am wan nawadir. Huwa mara nyingi watu wanapopewa vitu vizito, baadaye unawaletea vitu vya kuondoa uchovu na kufanya akili ikae vizuri. Tawaleteni mkasa kidogo. Miaka hiyo ya 91 na 2 na 3, mtu wa kwanza mimi aliyenikubali katika familia yangu alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Rubibi, alikwisha fishwa kama miaka 30 iliyopita. Miaka hiyo ndio hadithi nyingi zilizosemwa hapa tulikuwa tunazitumia kutoka ndani ya kitabu kinaitwa Fathul Majid, ni sharh ya kitabu Tauhid. Tulikuwa tunasema hadithi hizo. Sasa yule kijana alikuwa ni mdogo mdogo, miaka kama 15, 14 hivi, anakuwa ni kijana bado mcheshi, mtundu mtundu. Mimi namwambia hivi vitu ni waongo, waganga ni waongo, au watu wapiga ramli ni waongo. Sasa yule alinikubali 100 kwa 100. Sasa ikatokea siku moja, sio alikwenda akachokonoa mambo wapi, akaenda kule Mwasenga, alikuwa bado Sheikh Marise na Sheikh Mfaume Mbisu walikuwa wapo hai. Huyu Marise nawaambieni alikuwa akimsomesha Sheikh Alfani, Uche Alfani hapa, na yeye alikuwa ni Manyema yule mzee. Sasa yule baada ya kuwasha huo moto akaenda akawaambia, katika familia yangu kuna vijana watatu walimpinga. Mmoja alikuwa anaitwa Luitana, alikwisha fishwa, Luitana Musa Rubibi. Mwingine alikuwa anaitwa Yasini Salum Rubibi, alikwisha fishwa, ila Kasim Rubibi alikuwa yupo hai, yeye yupo hai mpaka leo. Sasa akamwambia, mnataka kujua kama waganga ni waongo twende wapi? Akasema twende Mwasenga. Mwasenga ndio kuna vigogo. Akaja akaniambia, akanieleza, nikamwambia hauwezi kwenda peke yako, utaenda na mzee Hassan Bitungwa, nadhani Jafari Abubakari, mtakuwa mlikuwa mnamjua huyu mzee, amepishwa sio muda mrefu. Mzee Bitungwa akaenda kama askari wa Rubibi, wakaondoka watu watano wakaenda kule. Kumbe Rubibi alichukua jiwe analo mfukoni. Alipofika kwenye nyumba ya yule mzee, na alimwambia mzee Hasani peke yake, wale ndugu zake hakuambia, akaliweka mdomoni. Walipofika kwenye nyumba ya yule mzee, akaliweka huku likajaa. Sasa mzee Hasani mpiga debe akafika anamwambia hivi, Shekhe, tumekuja hapo, yule mtoto sio kitu gani kimempata bwana? Tatizo kubwa hivi, sio amebanwa na kitu gani? Yule mzee akaleta madubwana yake akaandika, hawa ni wale mashaitani wabaya, tayari hii ni hatari. Sasa tufanyeje mzee? Aya, tutazungumza. Huyo mtoto si wake na Rubibi? Ndio. Kawaambia wazazi wake waje tuzungumze, lakini ni hatari. Sasa kijana mdogo, unajua akili zake zilivyo. Muongo lilujiwe ulu hapa tu, akalutema. We, hiyo kesi alikuja kuimaliza wazee kwa Mbinde.
Maana wazee wenyewe walikuwa bado ni makurafi. Alionekana kaenda kumdhalilisha yule mzee, ikaja shida, mzee akaja akatoa macho. Sasa wewe unafundisha hata vijana mambo ya kutuletea shida, hii inakuwaje? Nikama mzee, acha wachomoe, wale ni waongo. Unaona, waganga ni waongo. Na wewe ukitaka kujua kama ni waongo, fanya kitendo ambacho unajua yeye akijui na wala hana namna ya ukijua, hawezi kukwambia. Lakini sasa ukienda na imani zako mbovu mbovu hivi ni tatizo. Haya ndio machache nawaambieni ya waganga. Nilisema tuwaleteni kichekesho kidogo, lakini huu ni mkasa wa kweli uliotokea. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Allah akulipe kila la kheri Sheikh wetu. Kisa ambacho kimetokea, lakini ndio mfano wa waganga walivyo, kwamba anatamani kuwa anajua yale yasijulikana, lakini kiuhalisia anakuwa hajui, na yule anayemfuata anamfuata kwa sababu tayari ameshaathirika na ile imani. Kwa kinachotokea ni kwamba anachoambiwa kwa sababu hakijui, basi anaona ni ukweli, aliyakuwa ni uongo. Na nadawa kama hizi tunapata faida kwamba Waislamu wanafahamu zile mbinu chafu na za uongo za mushawidhin, ambao wao lengo lao ni kutafuta kula. Kama jinsi ambavyo wapo sokoni wanaweza wakakaa watu wameweka kituo kwa ajili ya kutapeli watu, hivyo hivyo ndio anaweza akafanya mtu mwingine akidai kwamba ni shekhe, ni sharifu au ni msoma dua maalum au kadha, jambo ambalo kimsingi si kweli, lakini kwa sababu watu tayari wameshaathirika na imani mbovu, wakajikuta anaingia katika dimbwi hilo, anapoteza pesa zake, anapoteza muda wake, na wakati mwingine kupoteza afya ambayo amekuwa nayo kwa muda mwingi sana tangu mwanzo wa maisha yake. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Tunachoomba tu kwamba watu wa Buzebazeba na maeneo mengine tushirikiane pamoja kesho tukiwa katika Masjid Tauhid. Masjid Tauhid ni masjid iliyopo kule mtaa wa Mnazi Mmoja Kitongoni. Jengo hili la gorofa ambalo wanakaa wale watoto wa kike wa Kirafidha, opposite pale katika ile njia ambayo imewekwa zege. Ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Msikiti huo kwa tushirikiane katika kusikiliza haya, sababu katika kuyasikiliza haya tunapata tanbihi, tunaweza kujitahadharisha na maovu kama haya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.